Kila sadaka zinazotolewa kinyume cha Mungu Baba zikateketee katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu ukajidhihirishe na ukaonekane. Kuna wale wametuma rafa zao kwamba niweze kuwainua katika madhabahu haya. Bwana Yesu, ninawainua mikononi mwako.
Huko katika Yeremia 6. Nani atanisomea haraka? Anza hapo moja, lakini tutasoma juu. Kuna mahali ambapo tunataka tuelewe ni kitu gani kiliendelea.
Nehemia 6:1. Basi ikawa walipoarifiwa Sanbalati na Tobia na Geshemu Mwarabu na adui zetu hao wengine kwamba niliujenga ukuta, wala hayakusalia mavunjiko ndani yake, ijapokuwa hata wakati ule sijaisimamisha milango katika malango. Sanbalati na Geshemu wakatuma wajumbe kwangu, wakasema, njoo tukutane huko vijijini katika nchi tambarare ya Ono. Walakini wakakusudi kunifanyia mabaya.
Hapo ndio tulikuwa tunataka tupate point. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiokoka, ukishaelewa sasa unaenda mbinguni, ujue kwamba kutakuwa na maadui wengi. Haleluya. Hapo ndio nataka na watu waweze kuelewa. Ndio nataka mtu aelewe kwamba ukishaokoka ujue kwamba maadui watakuwa ni wengi, lakini hawatakushinda.
Amen. Amen.
Haleluya. Hawataweza kukushinda kwa sababu uko katika upande wa Mungu.
Amen.
Lakini kama nako hutakuwa katika upande wa Mungu, watakushinda.
Amen.
Mara nyingi sana huwa nazungumza mambo ya mseto. Ukiwa kama uko katika mipango yao, hata ufunge na kuomba, watakushinda. Haleluya.
Amen.
Maana wanapoenda kufanya mikutano yao, watakubembeleza mpaka wajue unaombaga namna gani. Haleluya.
Amen.
Na mara nyingi nimeshafundisha hapa watu waelewe, kukameria kufuma tu mzao, watakuchunguza mpaka wajue kama unajua siri zao. Haleluya.
Amen.
Unanipata dadi hapo?
Amen. Amen. Tena vizuri sana.
Watakuchunguza mpaka vimanye ngera kwa ichi mmanga goko na goko kwa beni yani basi.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Wakisha kujua kwamba umeshajua mali yuko, hiyo kitu iko, na ndio hiyo inatesa watu. Sasa wataanza kufuatana na wewe sasa, kupigana na wewe. Ndio Bwana asifiwe sana. Ndio nataka uelewe, huyu jamaa anafanya kazi ya Mungu na anajenga ukuta wa Mungu na anajenga nyumba ya Mungu, na wakati anapoendelea kujenga, hapo ndio watu wanapiga kelele.
Amen. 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 Kelele.
Ndio mara nyingi wanaeleza watu kwamba kama unataka kutoka kwa madhabahu, usisikire na nyuma.
Ah, ah. Eh.
Ukisikia huko nyuma hutafaulu,
Amen. Amen. Kabisa.
hata kama ni ndugu yako.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kama ni mwanyinyu,
Amen. Amen.
ukitaka kufaulu katika hii huduma,
Amen.
na si huduma peke yake, hata na huduma ingine ambayo unataka kufikia baraka zako.
Mhm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa nazungumza siku moja hapa mambo ya ng'ombe. Unakuta watu wako na ng'ombe nyingi sana, lakini shamundu ukainjika kwa sababu mkosi wenda na ng'ombe rake.
Na ng'ombe yake
Si ati alienda nazo.
hata.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna nyota ya mtu ilienda na hizo ng'ombe.
Yes. Amen.
Bado hizo ng'ombe zilikuwa katika madhabahu ya ukoo. Sasa watu wote wamewekwa pale ndani.
Ndani.
Na ndiposa unaona yule mzee akienda, hakuna siku nafuga hata pusi.
Ehe.
Kukamfuga wenda kwa jirani.
Good.
Hata kama utakuwa na maziwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ni wewe uweze kuelewa msimamo wako.
Amen.
Biblia inasema nini? Yeye ako mlimani anajenga ukuta wa Mungu. Hapa anaambiwa tukutane tambarare, tena vijijini. Anyesha madhabahu ya kijiji kiko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pale madhabahu ya kijiji iko. Ama Biblia inasema nini? Tukutane nchi tambarare, tena vijijini. Maana nyoko ni madhabahu ya kijiji kiko ambayo itakukamatia.
Amen.
Lakini ukiendelea sana utakuta wanakutana si kwa sababu walikuwa wanataka mambo mazuri.
Hapana.
Tumesoma nasema kwamba walikuwa wanataka kumfanyia mabaya.
Mabaya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jana nilikuwa nikicheka, tulikuwa hapa na mke wangu. Kawaambia hawa watu si rahisi. Unanipata dadi? Si rahisi mpaka kufundishwa kwelelo mipango yao. Siku moja wakati mimi nimekuja kutoka nje, Roho Bwana akanifunulia mambo. Unaona hii mambo ya, unajua kuna mahali pengine hakuna machoo kama kuna matanga, ama kama kuna choo mpaka kuna msitu, si utaenda kwa msitu. Sasa kuna pale mtu amewekwa, ewe kama ni wewe sasa umeambiwa ni yule yule, kwenda haja nomono kana nyuma, ameshikwa na haja lakini si haja, anachunguza tu wapi utakojoa chote mkojo.
Amen. Amen. Amen.
Bwana sisa wale na vanga abantu wa Godfather, anakuchunguza ni wapi utakojoa tu basi.
Amen. Yeah, atoke.
Nakwambiaje, hata kawona kokia pavenda matangeni, uwe na hekima.
Amen. Amen.
Bwana sio sana, ujue kuna vita kila mahali, kila mahali kuna vita.
Amen. Mahali. Amen.
Bwana sio sana.
Amen. Amen.
Sasa ukishaelewa hakuna siku hawa watu watakuweza.
Yeah.
Sio kama unanielewa hapo sasa. Hakuna siku hawa watu watafanya nini?
Watakuelewa.
Watakuweza. Bwana sio sana.
Amen.
Nilikuwa nawaambia siku moja hapa, nikawarudisha nyuma hii mambo ya kuchinja ng'ombe, nini mbuzi ya kina. Ile inakuwa ni madhabahu zao. Sasa kama kusafundishwa kwelelo, nafikiri ni kawaida tu, bado mwenyewe ni kawaida.
Kawaida.
Si kawaida ile.
Iko na mambo yake.
Ile iko na mambo yao. Wakisha nini, kuna wazee kabisa ikakachinjwa lazima akue hapo. Bwana Yesu.
Amen.
Na yule mwenye kuchinja anajulikana kwa kijiji chote, numo nuchinja. Paka wafundishirwa atosha mgosikaka useko. Wafundishirwa kutusejuizi kana. Na nilipojua hizi siri zao wakaniona mimi ni mbaya. Bwana Yesu.
Amen.
Manake hizi siri zao ndizo zimefunga hata watu wasisikie neno la Mungu.
Amen.
Kana mshambi la kwa Mulungu shaloli ndio usikira na si makosa ya yule mtu,
Hata ile roho.
ile roho. Bwana Yesu.
Amen.
Si makosa yake yule mtu.
Hapana.
Kama si Mungu huyu mtu hawezi kusikia. Bwana Yesu. Mimi hata nauliza dadi, tunaulizana hapa. Hii huduma tuko nayo hapa mwaka ngapi? Huu mwaka wa 12 ngapo? Hii mwaka 10 na ngapi?
Mbili.
Wale watoto niliwakuta hapa wadogo, sasa wako form 1, wengine wako form 2.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wale walizaliwa nikiwa hapa wanajua babu wangu yuko. Hata watu wengi hawanijui jina.
Ah, babu.
Babu Ama daddy daddy basi.
Amen.
Kuna mtu wa kwetu alikujaga kutoka Roma. Akafika hapa juu, huko mtu ana isaha uchila sana na ulombea bantu. Ketia hapa. Hapa hapa. Ulombea bantu. Baba ngwakani. Mtu ulombea bantu ndio kumwichi. Hai, nichi ni pastor. Hey. Taonde kuchi pastor. Hai, na mwichi daddy daddy mimi hata jina yake sijui. Hai, kama ni daddy daddy huyo hapa hakuna.
Ai.
Wewe mtu kama wewe.
Kabuya.
Kawe. Na kumbe ni mlango hapo kwa kilolo.
Ai, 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 ai.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka nikurudishe nyuma uelewe, wakati umesema nimeokoka,
Amen.
wakati unataka kufuata ukweli, kumanya modogo aka.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na pengine walikuwa wanakula kwako.
Mm.
Ekumonangara ng'ombe reka maranu kumbe rabesha kwako.
No, kwako.
Halo. Unajua hii ndio unaonaga watu wanaogopa hivi. Hele mtu paka mtu mwingine aliniulizaga sana. Hele mtu ikai abada. Nyota rashola abada.
Ai.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nyota zinachukuliwa. Kuna mzee mmoja alikujaga hapa. Itamani tukushi mne kwana na wale kwa mtanywa nyuvanga simmanya. Oda cha uko mzu mse.
Eh, eh, eh.
Tamama dubuge ka.
Amen.
Mapasta Mwamburi nani huyu nini?
Eh.
Bwana wewe kama niliva. Ninaenga bwana kitambi imeshuka.
Eh. Eh, abo, eh.
Takusahau. Takusemeka ya shingi.
Eh.
Bwana asifiwe sana. Eh?
Amen.
Yakusemeka ya ngabani kumanya ba. Sasa basi simama. Nini muonisha kwa nyota hapo yangu rie bwana atabuti.
Amen.
Sichevu twa kazi unavenda Mombasa kwenda bonyera bwana mtihani.
Amen. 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 Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa unapoendelea kwa Mungu, ndio nataka nikurudishe hapo. Unapoendelea kwa Mungu, wale watu waliokushikilia zamani watapiga nduru.
Amen. Yeah, yeah.
Sasa kabona wazaka nduru. Kaona kwanza kusikira, nizema mruna mahwale. Wabekoreshi kanisa na beko na beshoma ndashipoi hawatasema iko na ukweli.
Amen. Mm. Haya ni moto. Mm.
Sio unanipata? Watakwambia huyu mtu anaendaka kanisa la madevil worshiper. Leo kwa nini mnasifu madevil worshiper? Wanawapatia nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapa wakati kazi ya Mungu inapoendelea, watu wanapiga nduru, waganga wanapiga nduru, wachawi wanapiga nduru, wale walio na kinyume cha Mungu wanapiga nduru.
Yes. Amen.
Siku moja mzee mmoja akanifuata. Hey, mwana mwandu ketia kushamala. Mihega ngama mwana mwani mshemala gonji. Muka bemani. Basabi babelalamika tiki na nivelala.
Ndio.
Tauna kushamala kwa bwana injili yako. Funya switch rimu bwana.
Hakuna.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Mimi nikamuuliza huyu mtu, wakati hao watu walikuwa wanasema wanalalamika, ulikuwa wapi? Nilikuwa nyaoto lakini nabi akunda nkusha malao eri. Basi kaambia na wewe nimekuweka passport.
Amen.
Kode kanya na ono koko kilalamika zaidi maana oko kichuku chako.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kabla wale hawajalalamika, wewe ndio ulikuwa wa kwanza.
Amen. Mm.
Ndio uweze kuelewa hawa watu.
Amen.
Unasema kwamba tukutane nchi tambarare.
Yeah.
Na wakwambie usiendelee kukaa kwa Mungu, ukae kwa miungu yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kulala kivingo ni maso sina kio. Kulala hey. Kweli na Yesu kusoma Biblia, kufikiria imwa, kufikiria chombo. Kufungua Simu ngereko na kindo na Biblia kuibikirie mangu metakulale na tailale ihari.
Ah.
Sasa Bwana Yesu sana.
Amen.
Sasa nataka nikueleze, wakati umesimama katika Mungu
Amen.
lazima usikie mlio.
Amen.
Kawona mlilo useko
Hapo kuna
tafuta mali mlio huko.
Amen.
Siku moja nilikuwa naambia watu, kawona injili yako eka ya kindo ya mbeo, hakuna siku utasikia mtu amepiga nduru. Hakuna. Hakuna.
Ndio.
Watakusema hii ni cheni. Na tunataka nikurudishe nyuma uelewe. Wakati utaenda kuomba na hao watu walio pande ile, viacha vikigora na beni bekande ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Na watakuja, unaona wanasema ni walikuwa wanakutana na huyu, lakini si kwa mambo mazuri, ni kwa mambo mabaya.
Mabaya.
Kwa hivyo wanapokutanisha mambo kama ni ya ukoo. Mimi huwa siku moja nilikuwa nazungumza hapo. Kaambia mimi mambo ya hii get together, hakuna siku tuitakuja shika kwa akili yangu.
Amen.
Ni mafuta na maji.
Yes. Basi.
Halo? Ni mafuta na maji.
Na maji.
Watu wanakutana get together, wanamaliza milioni 1.5, milioni 1.6. Na inine rashukilwa ni nguo reko nguo reko gari risharakala. Wewe hata nafikiri hujaskuti. Hapo kwa hujaskuti. Kuna mashati ilikuwa haya ni V na hapa V. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna watu walikuja hata hawajui kama hata zamani suruali za ndani zilikuwa zikipimwa, hata hawajui. Besha kora rabazu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua ukizungumzia watu hawaelewi mpaka kumigore nenda karikipimwa.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mafundi wengi wale wa zamani walifilisikia hapo. Kwa kama nani, mimi nakwambia mimi mafundi wengi wale walisomea huko sehemu za Kidadi, huko sehemu za Kitobo, Polytechnic Edeka Kindo Taveta. Walifilisikia hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wakati nilipojua hii get together ni ya uongo, yani ni ya kutesa wengine, nilijitoa.
Amen. Amen.
Wakasema ni mimi huyu kijana ni mwendawazimu.
Mwendawazimu.
Mwendawazimu, eh? Lazima wapige kelele.
Amen.
Kaona mseka ba kelele kwa kwandu vikubwadi. Wanajua ni kitu gani wanakunyonya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu endelea na mbili hapo.
Na mimi nikatuma wajumbe kwao, nikasema, hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi, hata nisiweze kushuka.
Ndio.
Mbona kazi hii ikome?
Basi ngoja. Kwa nini kazi ya Mungu ikome? Watakuita. Haleluya.
Amen.
Ola na kwana ohona kuchalombia ng'ombe. Malombi gakoga sikirwa ni Mulungu. Ona kuchalombia ki?
Ng'ombe.
Watakwambia. Wala ona kuchalombia mburi ya kichuku. Oloka bagambo baradakata bantu kukuna mkono wa gobaga. Unajua hii kitu.
Kumbe
Sema ndio bwana.
anakutegea.
Hii kitu kuna mzee ni mwangu hapo. Kaona useko dadi hakuna cha kuchinjwa.
We.
Hata kama woka mbololo wenda uno.
We.
Bwana sasa.
Amen.
Na nyu uze ranomo nukona mkono kwa mwenye bado. Gobaga hata kama watu wakuye ngapi lazima itatosha hiyo mboga.
Eh.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mkono wake ukadeka supu yaro nikaya maji maji. Anaaminiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu niambie madhabahu kama haya.
Na si ati hata ikiwa ng'ombe atangera ng'ombe kangera nikishushe. No mwaminilo udima uche nayo wide antu kwambenge wide nayo wachise vandu vidambenge.
Konda. Yes.
Abi Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa si kitu cha rahisi, wanajua ni wapi wamekufungia.
Amen.
Na hakuna siku utaangalia mbele. Siku moja nilikuwa nikifundisha hapa nikawakumbusha mimi unaposikia ninavunja madhabahu na nang'ang'ana kuvunja madhabahu, mimi katika ukoo wetu na navunja wandu mzee Erikwelelo, mababa zangu wote wameshawahi kununua mabati.
Amen. Amen. Amen.
Na nipata dadi vile nafundisha watu waelewe. Baba yangu wakati yeye anakufa tukiwa wadogo alijenga nyumba kabisa trust kama hizi. Nanipata?
Amen.
Mababa gavia acha. Lakini wale nakwambiaga Mwakilambiti alikuja akasema, ai nawe wana itrasi sejie wada ni msangu ya chabudua nyumba. Na kaiwada kiki na ngada.
Kana na
Akaenda na ona fikiri alipeleka wapi? Wale wale nakwambiaga magodfather ilipelekwa huko.
kama
Hiyo nyumba isiwahi kujenga nyumba ya mabati.
shindwa kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kama si kuvunja madhabahu, mimi wanaambia watu madhabahu ninaijua vile huwa inatesa watu.
Amen. Amen.
Na kabona kusema mafungu wa akili, hakuna siku utaruka kwa madhabahu. Maana wale watapiga kelele. Wakipiga kelele kwa mbele ya kanwa. Hai. Pele kwa ndege kanisa shia. Hai enda sijui. Hai sekigenda. Akoni mate bolo sekigenda.
Hapana. Hawa.
Sasa na wakati siku moja mimi nilikuwa naeleza wakati tunakanyaga hapa. Na nipata dadi. Hata uko Mombasa mapepo yake mande kwake.
Amen.
Hadi fulani, fulani wameenda bwaga. Fulani wameenda bwaga. Fulani mpaka watakuja kwako. Mbele hapo. Kwaendea kwa mganga yake. Maana hawajuagi mambo ya Mungu. Wanajua mganga.
Mganga Mbona wafungua macho?
Wamefumba macho, hawajui Mungu na hawajui nguvu ya Mungu.
Yes.
Wanajua nguvu ya mganga. Kuna mganga ambaye anaitwa sijui nani ndio mkubwa.
Hiyo ndio machaguo.
Akitetemesha mizimu, ile mizimu zao zinafanya nini? Zinapiga kelele. Hawajui kuna nguvu ya Mungu iliyo juu ya waganga wote.
Amen. Amen.
Haleluya. Sasa wao wanakuona kwamba wewe uko yani kwa vichumba kwaka na shekele mwiko mbaa kuliko yako.
Ndio.
Unapata sasa?
Amen.
Lakini hawajui kama wewe ndio uko na Mungu wa miungu zote.
Zote.
Sasa mpaka vikulole.
Amen.
Mbele hapo. Kwenda kavikao. Mwingine alikuja kwangu mara ngapi? Mara tano. Mbele hapo bwana. Ai. Sikita kavuna. Na mkamwana poche sikira. Kavunywa kidogo hivi. Kwa maana bwana navyo bwana oho. Hai. Kwa vikikula. Tane kundabele. Hey, vile kwa viwaki. Mimi senapo. Kwa vile kwa viwaki vile. Na wana kwa chena uhuru marasimio. Tani na vya kuhoria kona na vya kuhoria. Yenja maneko. Oh. Wala fulani atanomoni. Unekelo chako kuicha maisha. Ekuoge ate ng'ombe deshi ate nyama dashi. Tane kunda kulombia bwana maana na bwana wako afike kula sana. Bwana sio sana.
Amen.
Mpaka mwisho wake kaja akampiga chenga akamwambia unataka nikupeleke mali nilienda mpaka Israeli. Tausa dausa nguva yose.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tukifika hivyo hata sio kazi kubwa, lakini kaona kutoka mandwani huwezi toboa.
Amen.
Maana utakaa kwa maji siku 7 kuwesere nyunyi ya choko ifuma mgondina ichekupa kechoko. Na basi. Mbona? Nangade dada alikuwa kwa rabo sheke sint. Ah, but dede wasema. Hey. Hai? Hai. Tawo nisi nasikira hiyo kindo mudo kwa joro dani goka na meke mamba. Mpaka ukuwe na imani, bila hivyo utamalizwa na kina mamba huko. Hai basi, hai basi. Lakini mchake sio hai basi. Na ukagenda. Mpaka mara ya tano. Mara ya tano nikaenda kwake. Wadumilwa ngumi kufuma msau. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wachana na kina miti.
We.
Bila wadumilwa ngumi kufuma hao.
Sawa.
Msau naoka na mapemba. Amelima mahindi mingi sana.
Okay.
Lakini usiku dakika kama nusu saa. Yaani hizo nguvi ya shoka na hiyo wekila ya shagwa
Ashawami.
na mlila. Nilipo mzee akasema hapana, aba ndevi nikoronga na njala. Namone kwa ini paka nirinuge. Rinuge uchabusa musa. Renda kwa masale mpaka ndenya. Zimepeleka mahindi toka Ronge huko ndani huko. Akajaribu ile miungu zake zikashinda shindikana, kuzifunga haziwezekani. Akamwambia mzee, wacha nikuombee hii kitu.
Amen.
Hii ni yako ni fake.
Yes.
Nikaomba irongo
Zikafungika.
kafungika. Akasema basi uno wono Mulungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa wao wanaamini kwamba kuna vitu ambavyo vinaongezwa. Hawaelewi nguvu ya Mungu.
Amen.
Na ndiposa unakuta saa hii watu wa Mungu wanateseka, wanaenda mpaka wanakata signal ya Roho Mtakatifu katika kanisa, alafu kanisa linabaki na shida. Haleluya.
Amen.
Kuweza kuelewa mambo ya Mungu mpaka ukubali Mungu anataka nini.
Amen. Amen.
Mungu anataka kama ni kutembea na watu. Hao watu unaotembea na wao ni watu aina gani?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Balamu aliulizwa na Mungu, hao watu umeketi na wao ni watu gani? Na kwa umeketi na wao ni usiku. Ama nikaketi nao na kiwanduki. Mawede na haleluya.
Amen.
Ndio siku moja nilikuwa nauliza, wewe umeshawahi kuona mama hiyo ng'ombe zikichinjwa mchana? Eh? Zinachinjwa usiku, manake mizimu usiku ndio zinatokaga.
Amen.
Hakuna siku hiyo ng'ombe utaona itachinjwa mchana. Hakuna. Nakio. Hebu endelea dadi.
Na mimi nikatuma wajumbe kwao, nikasema, hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi, hata nisiweze kushuka.
Ehe.
Mbona kazi hii ikome?
Basi ndio tunakuja mara huu. Hata nikaduma mtu hata gana hakuna kazi.
Yes.
Watakoko na kazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani ukiingia kwa nyumba yako, dadi, hata kama ni mchana ulale, kuna mtu atakuja kukuhukumu?
Hakuna. Niko wako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu atakuja kukuhukumu dadi, nani shemeji huko? Hivi nani nani leo wadalala na dime. Na manya putu, nani lega boro?
Borori.
Sasa
Amen. Amen.
mwambie niko na kazi kubwa.
Amen.
Tena kuseko na kazi nyingi. Niko na kazi kubwa.
Amen.
Maana haja yao wanataka wakutoe kwa Mungu.
Ehe.
Maana hesabu yao ni ya 100,000. Na wewe ukitoka itakuwa haifiki laki.
Maagano yao ya ile ng'ombe walisema ni 100,000, maana vetala kichuku
Amen.
adi igana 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 vaichiputi kuchuku chako na kindo na vandu vainga. Wakati watu wengine walitoka, Bwana sio sana.
Amen.
Na kurudisha hapa, niko na kijana wangu hapa. Wakati wale walipungua, vikakunda kuwadaisha kichuku cha ndonyi na cha katikati na cha mwisho, ili niko vandu vika nechi wewe kunde kwako ni maososi.
Amen.
Bwana sio sana.
Amen.
Unajua sisi tuzungumzaga mambo ambayo wale watu wako na mipangilio, na ukisinzia watakuwa. Walijaribu kukutanisha ukoo yote ya chini ikashindikana, ikaona hata mchango kama ndogo vikamburi ijamba, wakakutanisha mpaka huko ya Chamadafu.
We.
Hey. Lakini sasa wale wanajua kwamba hapa kuna mtu anaendaga kanisa la Pentekote. Tena hiyo Pentekote iko na nguvu. Leo kuna dimani bwana, huko Mungu ajitatiza. Wanakata nyama lakini wakati wa kuondoka bebe roho ya nyasha. Huko Mungu wao acha namna namlore wa chongo mumunuke. Maana wanajua kuna mtu ameomba maombi ikapita ile ya sasa leo fundwa mwaduwa maososi kwenda leo fundwa mwaduwa maososi kwenda nyana.
Yao.
Bwana sasa.
Amen.
Sasa hawa watu si watu rahisi hivyo. Na si weekend wanataka kujua kama unawajua. Sio kama unanielewa.
Ndio.
Na watakwambia watakuja kwako kwa ujanja. Mbele kwa nchi mwana sendanye nao. Wewe ukisema hata ni mnasikire. Bwana sasa. Hata mimi nilisikia.
Nisikie.
Yule yule umemzungumzia ataenda. Kwa maana bwana kwa manika.
Waona.
Arenda wa msiku. Na wakuhunjo mundu sha mtu usinde kubembeleza kwamba fulani. Sasa huyu ambaye alikuwa anakuambia yule ndio wako naye ameenda akauchukua na amerudi. Sasa wewe ndio atakutega. Sasa na wanakusema ni mwana. Ushende ugosha lakini ni yeye. Bwana sasa.
Amen.
Wale ni watu wajanja. Na nakufundisha ujanja wao uweze kuelewa.
Amen.
Mtu kataka kusema kwamba fulani, unaona anasemaje? Tukutane wapi? Tambarare. Nehemia anasema nini? Sisi kaa kazi mbaha. Ndio nakwambia hata kama huna kazi, ukitumiwa mtu sema naye kana kazi.
Niko nayo.
Bwana sasa.
Amen.
Kwani kala igunesha kwa kalala shikadiko kuna shida. Kuna mtu atakuja kukuhukumu. Ama kaona wewe kusumbua kafu rugwa nyumbako kala hadi kakufunga na kafunga kizingiti na ndini. Bwana sasa.
Amen.
Hakuna mtu atakuhukumu.
Hata
Lakini uepukane na hawa watu.
na
Endelea hapo mbele.
Hapo ninapoiacha niwashukie, nao wakaniletea maneno kama hayo mara nne, nikawajibu maneno kama yale.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe.
Ndipo Sanbalati akamtuma kwangu mtumwa wake vile vile mara ya tano.
Basi, wacha nikwambie sasa. Si kazi rahisi. Haleluya.
Amen.
Si mambo rahisi. Watakutisha, watakutisha. Yule bwana huko amejitenga kwa kichuku. Ukapatwa na mara akakoko manya kumuni. Maana ndio wanaambiaga watu hivyo. Lakini kama wewe uko na Mungu, haleluya, uko na Yesu aliye hai, ni mambo gani atakupata ambayo itashinda Yesu?
Hakuna.
Bwana Yesu.
Amen.
Sasa kaka na baba watakuangusha.
Amen.
Wanasemaje? Wametuma watu Mara moja, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano. Ukisoma hapo waliandika barua. Hebu soma.
Na barua wazi mkononi mwake.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakatuma watu, wakatuma watu, wakatuma watu, wakatuma watu. Na wakaandika barua mkononi. Bwana Yesu sana. Unanipata? Wakati nilikuwa Baringo nataka nikutolee ushuhuda. Hiyo ndio sio ndio Mungu anataka watu waelewe. Wakatuma watu, wakatuma watu, wakatuma watu, wakatuma watu. Mwisho wakachapisha barua. Ilikuwa ya mwezi wa 8. Na nina cha murua kalinga, nilikuja mwezi wa 5. Tarehe 15. Barua ichapishwa na mtambo. Igana ilikuwa ni 100 ama. Lakini niliambiwa mimi nisitoe mchango nisefunye.
Amen.
Halo nesi kwa bone barua, he na iboni. Mchango usifanye nini?
Usitoe.
Usitoe. Oko akanye shikani sana. Kwa muya mzinyi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasema kwa chanya na veke mwava ni baraka. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nataka nikuonyeshe mahali huduma ilipo. Tarehe ilipofika kesho kutwa. Hapana, kama kesho. Niko bado ya kwa. Mimi nikaenda kama leo.
Amen.
Ka. Hodi kari. Mwamanya beke wana. Ishabarua na ibonie.
Amen.
Lakini kesho siku bado wale kwa na baba wa Mombasa ndo hata bamna bona bache hivyo. Wala ni siku.
Amen.
Kwa hiyo get it together. Mimi si
Siko.
mbona niko sere matuko mengi ubunechi kusomeka bana. Bana kapata mara kwa kakongeza mie kwa nyakumu. Kwani kunya kwa kichuko. Kamzere nafumie kitambo.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilitoka kitambo, kumbe hamjajua.
Tambo.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini si kazi rahisi, inahitaji Mungu.
Yes.
Kaona kwa kana kulombe Mulungu, wimoni kwa Mulungu, kukaya iko.
Amen.
Haja yao wanataka warudishe hesabu yao.
Amen.
Sio kama unanielewa sasa. Na ndiposa unakuta watu wengi wanateseka kwa sababu kila mahali kuna kampeni. Walevi weka na kampeni vivunje kamati yao.
Mlevi.
Sasa watu wa mizimu wako na kampeni ya kurudisha watu wao hesabu yao, maana chama chao yapungua. Kama unaenda kwa Yesu na wewe huwezi kuelewa, watakurudisha pale pale. Bwana Yesu sana.
Amen.
Na ndiposa unakuta watu wengi wa Mungu wamekaa na wakaenda wakaambiwa mambo mengi, wakaambiwa mpaka nguvu ya Mungu ikatoka katika maisha yao, wakabaki holela. Hii tabele nyama kama nyama hata neche nkashandara fanana na raibu keni.
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Na ukishakula zile nyama zao, hakuna siku watakosa kukuremote.
Amen.
Maana wale wa magodfather wale wanaombea ukoo wanaomba usiku. Ng'ombe ikabwagwa, lazima ng'ombe rako nyama rako 10 kilo. Wakaenda kama ni msituni, wanapeleka ng'ombe nini nyama zako. Na kama nguvu ya Mungu huna ya ku disconnect zile nyama zile watazipeleka, bado utakuwa na shida.
Yeah. Ndio.
Ukae hata siku moja usiote viko abashanya nabo bantu. Haleluya.
Amen.
Ndio mimi wanauliza wakati mwingi, wewe unasema wewe ni wa Yesu, kwa nini unaonyesha watu waliokufa?
19 keti chini. Bado kuna connection ambayo inakutatiza.
Amen. Amen.
Lola, lola miri. Uhumurigo. Wadunga msangarinya ma wadungia ha. Sio, unanielewa? Mtu wa Mungu anaonyesha mambo ya Mungu.
Amen.
Mtu wa Mungu anaonyesha mahali kanisani anasoma. Mtu wa Mungu anaonyesha washirika wale ambao wanasoma pamoja na wao. Mtu wa Mungu anaonyesha mahali wanaomba wakiomba pamoja na malaika. Sasa kwa lola vingiswa chenu wakindo viko nandana na viko nangu ngoretisha ona fikiri wewe uto. Usipong'ang'ana ukatoka bado uko na problem. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kanisa watu wasipofundishwa nyama vingwe mpaka pochika aenda. Hata ufungie supermarket haiwezi kaa mpaka hiyo pochi vunjwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio unaonaga watu wako na magonjwa ambayo haieleweki. Ni kwa sababu kanisa lisipoweza kufundishwa mpaka wakaelewa, mpaka mkotelo unaotaga nini ama uliota nini? Kama mama mwingine mbale wakaboru uketi obona kindo maskari gacho gakiro, wewe mama ndio unatusumbua hapa. Okay, bwana, nimekutumangia pastor. Wewe unaenda kuita pastor wako eh? Ta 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 ta. Akangu.
Nikaanguka.
Wewe basi amezimia. Pastor hello. Kwa kweli msinye wakati. Leo cha nibana. Katika akuseka bwana lomba kwanza. Maana basa hiyo kabisa ni Mungu. Akuseka bwana kwanza eh kusha mala we niki. Mawa kwa na wewe wabona bantu bikicha na bunduki. Viba msumbua. Nko wala nasikira we. Ah, ni maadui. Ndio sasa wakaanza kufuku.
Ukuza.
Ile mizimu ilisemaje? Huyu mama ametusumbua sana. Na wewe mpasta wake taumwa shadibinga he. Mkadibinga hadi enda hao. Maana mwatisokie ng'ombe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mmepunguza hesabu yetu ya ng'ombe.
Ya ng'ombe.
Mkitutoa hapa taenda wapi? Ndio wakang'ang'ana naye wakaenda. Kaurai basi jenda noko cha mwanda. Sasa hawa watu hawakwenda shimo la giza.
Ah, ah, ah.
Walienda mwanda.
Moja.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ndio madhabahu lazima uelewe. Wanapopiga kelele, jua kwamba kazi yako kuna kazi inafanyika.
Inafanyika. Amen.
Wewe endelea kusonga mbele.
Amen.
Mpaka mwisho bado cha kuoria beni, hai bwana. Kaona ni injili yako bwana, hai daisika. Bwana. Endelea tu. Ndabona kumndwa mlu.
Ndio Mulungu.
Lakini usifurahi wakikuambia hivyo kwamba wamejua wewe ni mtu wa Mungu. Bado wako na mikutano zao.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hawa watu usipojua wanalomba na marinaga beke babaye. Hata kaona hata beka hata nyikansi. Sasa usipogundua, nilikuwa nafundisha watu nikawaeleza, ujue wale wazee ya zamani na vanga beke magodfather, wale wa zamani hawakuacha mila na waling'ang'ana, waling'ang'ana mpaka wakaenda wakapata viti za kanisa, wakawa ni wazee wa kanisa.
Kanisa.
Sasa wao hawaombagi na Yesu wenu. Haleluya.
Amen.
Wanaomba na babu yake. Hoke bwana dacha. Wanaomba bwana kunilekere bana beka na makongo, kunilekere beke baba beka na makongo, bwana kunilekere mbuba, kunilekere ng'ombe, kunilekere lakini ta dalomba kuidiria irina ya Yesu. Unafikiri mbingu itaanguka?
Hapana.
Sasa ndio pale nakwambiaga mambo mengi hapa. Kuna watu utaomba na wao lakini kwenda mbele kwa sikira dalomba kuidiria. Maana akisema katika jina la Yesu ataumia, ataomba kupitia. Dalomba kuidiria. Hakuna siku hiyo mtu atafika mahali Mungu anataka.
Amen.
Na hakuna siku kama utaambatana na huyo mtu, Kama utafika mahali Mungu anataka. Kwa dalalamika. Utakuwa wewe mtu wa kulalamika. Vile mwana wa chanya hicho. Hata mchilio kwa tu pokea na kama pokea. Hapana. Cheko kila mchimcha vyaboneka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kwa sababu ukitoka hapa kwa kanya na bashabandu. Hai hai. Vile kwa kuna kikwacho kao hai na mashajosa hai hai. Mwangu na nimekumisi kwa siku nyingi. Hai haleluya.
Kumbe anakushirikisha tena.
Eh?
Anakushirikisha tena.
Anakurudisha huko. Hai, maana anakupima. Hai, tamada anaona. Hai, atamaongea gabacho. Bwana kuneke ndiki. Haleluya. Watatabiri, ukisoma watasema watatabiri hata uongo.
Yeah. Uongo.
Na watasema wametumwa na Mungu kuja kukubariki, na hakuna Mungu amewatuma.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Oko ndugu umu. Wakati neko nikicheza na kwe. Kakona na ni mchili loli, si ati si mhubiri. Ni mhubiri mzuri. Hata kwa maombi hata kufanya nini, lakini kama huko kiroho ndani, hakuna siku utajua kwamba huyu mtu ni wa pande ile.
Amen. Amen.
Kona manyano ichie. Bwana sasa.
Amen.
Utakuwa ukijua ni wa pande hii, lakini kumbe ni wa wapi?
Ile. No.
Hata hubiri vizuri sana, lakini anajua target. Dakika kidogo pengine wande wochua wakuwa kindo nguku hivi njogolela leke roho ukabuya hata aro abadilisha machilo. Haleluya, Bwana ni mwema. Kakunda kurasimilo dada. Roho Mulungu abe nuhonyera waruhusu ni mavume bila nguko. Haleluya. Paka urame kabisa na udede na lugha na viteto kabisa. Dada, bila hiyo huwezi kubarikiwa. Na mbona mnyango wode kufungwa, lakini kaona njogolo ya ngiro mkononi kwa mtumishi.
Come.
Mnyango wa warugula dada.
Dada wachanganyikilo. Wazera mndu wa mwake. Tabu akamata simu yo.
Ida.
Ngedida.
Ya
Akamata simu gedi. Hai, ndedi mabido ni mara simu. Hai, mkoko ni ndugu. Mtumishi wa Mulungu. Toboa.
Kauneka ndikita.
Bwana Yesu sana. Hata tikiti hewe yavyo mfunyana venda huduma Taveta. Nyango yafungulwa na madirisha kabisa na msova tandukovika.
Dakika bana badumwa. Vikinyanya abuni amtumishi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Semena na njogo na shilingi kama 200. Tani kwa fungwa vipanga ndio kuna hata nguku.
Yeah. Ikaya.
Hakuna kuku itabaki tena pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani huyo ndugu ukikutana naye hata huwezi kujua kama ako na shida. Sasa wakati nilipomfundisha mpaka nikamueleza mambo ya madhabahu, niko uche, yani ni Mungu.
Amen.
Unajua kufundisha mhubiri mpaka ukubali mhubiri mbao si rahisi.
Nataka neema na upako wa Roho.
Ni neema tu ya Mungu. Mpaka nikucheko. Hoja tenenda nikalomba ndugu muheri. Sane nene rasmi la pusi. Ubo mpaka koshi roserefu.
We.
Nanipata. Sasa ni yani wewe hata dada mwingine siku moja nini pale Mombasa ameomba akabarikiwa shilingi 150. Na wakati Andiko koke Mombasa ushakati neseri. Sasa kuna dada moja alienda akamwambia ndugu mwingine, uishi tu kuna kitu. Hiyo ndugu amemwambia na alikuwa na M-Pesa na biashara kubwa tu. Pande hii vinyozi vitu kusho vilambo vose vefagilo.
We.
Sio kama mnanielewa sasa.
Amen. Amen.
Ni kwa sababu nataka nikujulishe uelewe, kuna watu wa pande ile lakini hawezi kuwajua kama huko ndani ya kiroho, na huwezi kuwajua kama hujasimama na watu wa Mungu.
Kwa. Amen. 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 Amen.
Hukutabiria putu, lakini hawezi kutoa katika ile shida. Tangu kuchuria shida.
Shida.
Endelea na Isaya.
Nayo yakaandikwa humo. Habari imeenea katika mataifa, nayo Geshemu asema neno lilo hilo, ya kwamba wewe na Wayahudi mwakusudi kuasi, ndiyo sababu waujenga huo ukuta, nawe wataka kuwamiliki, ndivyo wasemavyo. Nawe umewaweka manabii ili wakuhubirie huko Yerusalemu, kusema, yuko mfalme katika Yuda. Basi sasa ataarifiwa mfalme sawasawa na maneno haya. Njoo sasa, njoo sasa basi, na tufanye shauri pamoja. Ndipo mimi nikatuma kwake wajumbe kusema, hakukufanyika mambo kama hayo uyasemayo, lakini kwa moyo wako wewe mwenyewe umeyabuni.
Hapo Bwana asifiwe sana. Ukiendelea hapo sana, wanakuambia kwamba oho kwa kunda kunitawala ni kama kupata mpango wa utawala ichikichuku cha mzee,
Zero.
unanipata? Lakini Nehemia alizidi kupinga akasema kwamba mimi sina mpango huo, niko na mpango wa Mungu.
Amen. Amen.
Sio unanielewa sasa? Sasa wewe kaa na mpango wa Mungu ndani ya maisha yako.
Amen.
Tunaenda kumalizia na Warumi 8. Anza hapo 31. Hapa nimeandika. Warumi 8. Kuanzia hapo 31.
Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye.
Katika upande wetu.
Upande wetu. Yes.
Mulungu akampande godu. Haleluya.
Amen.
Kamona kusemema nya Mulungu akampande godu. Hata wafanye njama zao,
Yes. Hawezi.
hata waombe maombi yao ya kuzimu, Mungu yuko katika upande wetu.
Hawezi. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana umepigwa vita mpaka ukakuwa mwoga, lakini kumemanya kwamba Mulungu uko upande wako.
Wako.
Mimi wanaeleza watu vita ile ambayo nilipitia ni vita vizito na ni vita vikali.
Amen.
Kama si huduma niliyopewa na Mungu, ningeenda huko nikasema hiyo imetosha, kama vile Musa alisema.
Yes.
Musa alisema, sasa Bwana, ondoa jina langu katika hiyo mahali uliandika. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu akamwambiaje? Mahali nimeandika jina lako hakuna yeyote anayeweza kaifuta.
Amen. Amen. Amen.
Ndio hapa Biblia inatuambia nini? Kamona Mulungu akampande wa mzenu, nani umsena atakayekuwa juu yetu?
Kinyume chetu.
Kwa hivyo sisi Mungu ametupatia neema ya kukaa karibu na mbingu, karibu na kiti cha enzi cha Mungu, ambao watu wamehesabiwa haki kupitia Yesu Kristo ambaye alikufa na akafufuka na akashinda kifo na mauti.
Amen. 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 River right side. Yes, Lord.
Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, usikuwe mwoga, hata ukisikia wamepanga, hata ukisikia wameandika, Najuaga watu vile wanapigwaga vita kwa sababu ya hii huduma. Kwa sababu ile kanisa sechwa. Bwana sio sana.
Amen.
Makude nichua nikadeni gane bado.
Amen.
Hii ni school ministry.
Amen. Yes.
Eh?
Hawaelewi.
Hawaelewi. Hivi saa hii kuona hichi kibokoboko cha vikwa chawe woneka mpaka moda kimoja.
Amen. Amen.
Nechi dadika kata uko mzi andakune nisikile sauti ya dadi kidogo. Hebu nifinyie au kwa YouTube. Bwana siwe sana.
Amen.
Tamwado katika website.
Yes.
Kaona kusema hivi www.apostlenelsonmwamburi.com.
Amen. Amen.
Amen.
Asante.
Bwana siwe sana. Sasa wanu wanakupiga vita kwamba vile kwa kome wanataka hesabu yao ijae ya watu waongo.
Amen.
Hapa. Hele mkwenda akula niki mshagao. Hele mwenda nini? Watakwambia mambo mengi. Lakini Bwana anasema yeye ako katika upande wetu.
Amen. Amen.
Na kama kakotea vele ni zuna,
Ata.
ni njala, eh? Ni kutukana. Kama Bwana ako katika upande wetu, ni kitu gani kingine kimebaki? Ni sisi tukubali kukaa katika mkono wa Mungu.
Amen. Amen.
Kwanza hii corona, mimi wanaeleza watu, hii corona haikuja sijui nini. Hii corona ilikuja watu wasukumo wamjue Mungu.
Mungu. Amen.
Na wabasha msekunde Mulungu. Hii corona utawajua.
Tandama.
Bwana sasa.
Amen.
Maana hata wengine walifurahi sana. Iya, Yesu ndo sekeka wengi. Hebu kwa nini? Yesu ndo sekeka wengi ya. Ngeza shachua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa amejaa. Au kwa ikadi kwa chuo.
Ata.
Hata hesabu yetu ile tuliambiwa haijatosha.
Amen.
Wengine wale tuliambiwa hata wengine wakae hapo nje. Bora tu wakae distance. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapa ni wewe mwenyewe uamue kwamba na mimi kuja nikae kwa upande wa Mungu na Mungu anakora wale walio katika upande wangu hakuna adui ambaye anayeweza akawachukua.
Amen. Amani. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ni wakati wewe ukuwe na akili. Huu ni wakati wa mwisho. Kutatokea mambo mengi ambayo ya kutesa watu. Kutatokea mambo mengi ya kufanya watu wafanane na miungu. Ile kitu ambacho unasikia watu wanapiga kelele, vandu milungu itamwaha, hawana mbuzi za kuchinja, hawana kuku za kuchinja, hawana mao. Niliona kuna dada mmoja alikuwa ananipigia simu juzi. Kanaambia kwa unajua he itamwaha vandu vachemanya. Kabona kwa kawaishachia na kuambia chikani senya wanakufuata kwa kanisa na wanakutoa. Wanakuambia hii huko mzee. Bwana sifa.
Amen.
Oho sika kumeri wakati wako.
Kwa mzee.
Kitu chako chekwasha. Abone bantu bamwanja kumanya babyalolana sasa.
Ndio.
Nimzizie malabwe shachi asha. Veko na makanisa gabo byaji. Lakini ndio mdima maneta mwa kwenda msidu ni shida kwa sababu utashikwa na forest. Sasa sasa veaga makanisa gabo lakini gaisha chi.
Ndio. Nikuvishe yao.
Hata bachila Mulungu putu. Bichila ncha kabisa. Atakangia kakoseko naro kwa manya ankoko.
Nuko kunyana.
Lakini kuna limit, hakuna signal ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Kukachila kukanda kwadiangela kwenda vika signal ya Roho Mulungu se enjo.
Yeah, okay.
Na chumbo renjo resera roho. Resiwarisha rabo.
Rebembeleza.
Basi rebembeleza. Na chachua mpaka barabara. Eri Mulungu awese timilike.
Amen.
Nanpata.
Amen.
Jirani Elisha isetimilike. Ya biashara isetimilike. Unanipata sana. Sasa usipoelewa utakuwa unateseka.
Kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu rudia mstari wa 36.
Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Hapo hata kusogeza kule kwamba sisi ni washindi. Kakagala kwa gala sisi ni washindi. Na wako usho ni kunde ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hivyo ndio kuna adui ngulima kuoroa mkono ukuvikie. Bwana asifiwe sana. Bwana atubariki. Tusimame. Kila sadaka zinazotolewa kinyume cha Mungu Baba zikateketee katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu ukajidhihirishe na ukaonekane. Kuna wale wametuma rafa zao kwamba niweze kuwainua katika madhabahu haya. Bwana Yesu, ninawainua mikononi mwako. Kuna wale waliinua Bwana wakasema kwamba Bwana utakapoomba tukiwa wagonjwa tutapona. Bwana ukanyoshe mkono wako kila mahali walipo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunakuheshimu, tunasema asante kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba na hata kusema amen.